Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, kibarua kimekuwa cha moto, kazi moto. Sasa hivi mambo yamekuwa mabaya sana huko, unaona Hormuz, kazi iliyokuja ndio hiyo. Sasa hivi hayo ni marobot ambayo yametengenezwa na Marekani. Sasa hivi wanatuma hayo marobot. Hayo marobot ni kama meli, hayana watu, hayana mtu yoyote, lakini ni marobot ambao Marekani wameyatengeneza kwenda kukabiliana na zile meli ambazo ziko pale Hormuz, ambazo zitakazopitisha hizo meli za pale ambazo sasa hivi zimezuiwa na Iran kuwa zisipite. Sasa unafikiri hii ni habari nzuri kwa taifa la Iran? Kwa Marekani nao inadai kwamba kama kweli Iran ilijifanya kwamba ni mbabe sana, kila kitu anafanya kwa anavyotaka yeye, sasa hivi ni muda wake, sasa hivi ni muda wake, na sisi mpaka tumuonyeshe na sisi tuna uwezo. Sasa maneno yamekuwa ni pande zote mbili. Iran naye anasema kwamba mimi siwezi kukubali chochote mpaka nijue Marekani nimefanya na yeye amefanya ninavyotaka mimi, yani atii ninayoyataka mimi, lakini siwezi kukubali chochote ambacho Marekani anachokitaka. Yani imekuwa maneno yamekuwa ni mazito sana pande zote mbili, wapo ni kuvute huku na ni kuvute huku. Kwa kweli mataifa yote sasa hivi yamesimama kwa kukatazia Marekani anayoyafanya, na Marekani bado amesimama kwamba yeye hataki kujua chochote kitakachokuja mbele yake, yupo tayari afanye ili atimize ndoto zake. Trump bado anaongelea kuhusu jinsi ya kukabiliana na Wairan. Unafikiri hii vita itakuwa kweli kuna suluhisho au hakutakuwa na suluhisho? Sasa hivi ninavyoongea na wewe, imepeleka watu, yani jeshi lao 5,000. Marekani imepeleka jeshi 5,000 na sasa hivi anasubiria tena jeshi 2,000 liende. Wamepeleka marobot, hizo meli kwa na kuonyesha za marobot ambazo wanadai kwamba hayo ndio watatusaidia kukabiliana na Iran. Angalia na hii ripoti nyingine aliyotoa sasa hivi imepostiwa Al Jazeera ya kule Palestinian hii ni Al Jazeera iko kule Palestinian ambao ni nyingine nayo wanadai kwamba Trump amekiri kwamba huwa anapata nguvu sana sasa hivi, yani anapata nguvu sana za kukabiliana na Iran. Hizo nguvu zinatoka wapi? Ndio tuulizane. Hizo nguvu sasa hivi anasema amepata nguvu sana za kukabiliana na Iran zinatokana na wapi? Kwa sababu gani anasema hivyo? Kwa sababu amejua kuna nchi ambazo za Kiarabu sasa hivi kama vile Saudi, kule Iraq, sijui wapi, kuna nchi baadhi za nchi sasa hivi zimeanza kumpa nafasi yeye, ili wanamwambia bana, njoo hapa kwetu upigane naye, njoo hapa fanya hivi. Ndio hiyo anasema kwamba mimi sasa hivi naona kama nina nguvu nyingine mpya ambayo ilikuwa sina, na sasa hivi yani ninavyoongea na nyinyi, sehemu nyingi ndani ya Iran sasa hivi Marekani nao wanajaribu kuziteketeza, lakini huwezi jua ni Iran nao ni Iran itaenda kupiga wapi. Hivi ninavyoongea na nyinyi, yani imeshambulia sehemu nyingi sana za Iran bado, lakini upande wa Iran hakujalia kitu chochote. Tuseme bana, Iran imesema labda nimekutwa na kitu fulani au kuna kitu fulani, lakini kuna misili nyingi zimeshuka pale, ripoti zake zipo mtaani sasa hivi, kila redio wanaongelea kuhusu misili mpya za sasa hivi. Marekani alienda kushambulia na hizo ndege zake, na sasa hivi ninavyoongea na nyinyi, kuna hii habari tena nyingine mpya ya hiyo troop nyingine ya jeshi Marekani nalo linazidi kuingia pale. Sasa kwa nini Marekani anajaza jeshi lake kule Middle East? Anajaza ili jeshi kwa sababu gani? Anajua hii vita haijaisha. Hii vita haijaisha. Hata kipindi kile alikuwa anasema maana tufanyeni mazungumzo, tutaelewana, msiwe na wasiwasi, sisi ni watu ambao tunaweza tukaongea tukamaliza hii kesi. Yaani alikuwa na mpango jeshi lake kama hawa awaingize ndani ya nchi kisirisiri ili waanze kukabiliana na Iran ikiwa bado watu wenyewe hawategemei kama kweli au watu wataingia. Sasa hivi ndo wanazidi kupelekwa chup chup chup, amepeleka 5,000, kuna subiri 2,000 nyingine tena ziende tena, kuna nchi nyingine NATO nao wamepeleka za kwao. Sasa jeshi linazidi tukuja, baada hili kunaletwa lingine, baada hili kunaletwa lingine, baada hili kunaletwa lingine, wanazidi kushika ile Middle East. Sasa na Iran bado inasikiliza ni wapi patalia tushambulio. Hapo sasa watu wamekuwa wametegana, lakini huyu anazidi kujaza majeshi yake.
Sasa cha ajabu sasa, nchi ambazo zinazowasapoti ni Saudi, ambao ni rafiki wa karibu sana na Iran. Walikuwa na mahusiano ya marefu sana katika biashara, katika maendeleo, katika ujenzi wa mataifa. Yani nchi hizi zote mbili walikuwa wanapeana siri sana. Lakini sasa hivi kilichotokea sasa ni tofauti. Tofauti kubwa sana. Hizi nchi mbili sasa hivi zimekuwa ni maadui makubwa. Huyu anamuuza mwenzake na huyu anamuuza mwenzake. Yaani sasa hivi Saudi imefika ipo tayari kumuuza Iran kwa mtu yoyote. Kwa sababu gani? Anakuambia kwamba hana urafiki, hana undugu na hana ushikaji na Iran. Kwa nini? Kwa sababu Trump ndo kambeba mgongoni huyu, na huyu hawezi fanya chochote. Kama Trump akisema fanyeni hivi, anafanya hivyo hivyo. Yaani anachokiona Trump kizuri kwake na yeye ndo hicho kwake kizuri. Lakini sio mtu sasa hivi anakuja kusimama kwa kudai kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani kwa maamuzi yangu ya kujenga taifa fulani. Hana kabisa. Sasa unafikiri Mohammed bin Salman wanavyofanya sasa hivi Saudi itakuwa ni jambo heri kwa Middle East au itakuwa wao inawaletea shida? Kwa sababu hao watu sasa hivi wakishika zile sehemu zote za mafuta, kwa sababu sasa hivi kinachopiganiwa vita kubwa sana ni pale Hormuz. Iran aliposhika, Marekani nao wanataka kupitisha vitu vao ili wateketeza hao watu. Nyingine Marekani anadai kwanza Iran hawawakubali watengeneze nuclear weapon, hiyo imeeleweka. Sasa hivi tena wamekuja na nyingine wanasema kwanza hatutaki Iran yote awe na missile hizi za kwenda sehemu masafa marefu nazo hawezi kuwa nazo. Wakashusha nyingine tena wakadai kwamba tunataka Iran iwe ipo chini yetu sisi. Lakini Iran yenyewe inajibu nini? Kwa sababu wanaogopa hizi missile za Iran ambazo mpaka sasa hivi hizi ballistic missile crossing Israel airspace. Hizi unaona hizi hapa, hizi ndo hizo zinaowatesa. Linatoka huko kama moja, likifika katikati linajigawa, linajigawa, linakuwa ni maelfu mamia. Yani likishafika kwenye hewa linajifungua, linakuwa kama 8, linakuwa kama 20 mara moja, kama 20. Sasa kwenye ma intercept yao walioyatega lilikuwa tayari lishapigia hesabu ni moja, lakini yakiwa tayari yashatoka kama 4 au 8, inakuwa ile intercept inakuwa ni vigumu kuanza kuyagawagawa. Unaelewa? Yanakuwa ni vigumu kuyagawagawa, ndio maana wanaumia sana na wanadai kwamba Iran hayo vitu wanavyotumia asimamishe. Hakuna vita inaweza ikapigwa hivi kama Iran ipo tayari kupigana na sisi, alivyosema Netanyahu, kama Iran ipo tayari kupigana na sisi aje underground, yani tukabiliane kabisa uso kwa uso, chini kwa chini. Na Iran ana hizi ndo zinawatesa hizi ndo zinawatia adabu kabisa, ambazo sasa hivi Marekani hawezi ongea, Israeli yenyewe hawezi ongea. Unakumbuka katika hotuba yake ya pili ya jana alofanya Trump alisema kwamba kwanza Iran kwanza ina silaha gani bana? Iran kwanza ndege hawana, Iran hawana chochote, Iran wao wenyewe wapo wapo tu, yani wanategemea tu zile ballistic missile na hakuna chochote wanaweza kufanya. Wakati Iran wenyewe wanadai kwamba si tuna uwezo wa miaka 10 inayokuja sasa hivi. Yani wao wanachotegemea ni hizi drone na hizi missile basi. Hizi drone na hizi missile ndizo zinazofanya kazi kubwa sana kuliko chochote duniani. Yaani hizi tu wanakuambia zinatutosha, haina haja tuende kutafuta sijui kitu gani, sijui tuende kutafuta nini. Tukiwa na hizi inatosha. Unafikiri kama mtu anakuambia bwana tukiwa na hizi inatosha, inatosha vipi? Ndio, hawapandishi mtu, hawafanyi chochote. Walisema kwamba Iran kashamaliza missile zake, kama hotuba ya juzi alisema bwana washamaliza missile zote, hawana nguvu yoyote sasa hivi Iran inaweza ikafanya, hawana chochote sasa hivi anaweza katishia watu, tushawakata makali, hawana ukali wowote, hawana nguvu zozote. Huyo Trump huyo, hawana nguvu zozote, hawana chochote wanaweza kafanya. Sasa hivi sisi tunaenda kuwashambulia taratibu, tunaenda kuwadavua, tunaenda kuwatoa mmoja mmoja, imeishia hapo. Lakini mambo alivyosikilizwa, imesemekana kwamba Iran ndo bado Hata nusu ya silaha yake bado hajatumia, nusu, acha robo, yani hata nusu na robo yake hajafika. Yani silaha alizotumia hata nusu ya robo hajafika. So ina maana bado wamejaza vile vile walivyokuwa na silaha zao kama vile vya zamani. Watu wanaanza kujiuliza zilikuwa wapi hizi zote na zilitengenezwa kwa miaka mingapi? Iran ipo katika haya vuta ni kuvuta kwa miaka 47. Mtu yupo kwenye vita kwa miaka 47, huwezi tu wewe ukamvamia na ukaenda kuchukua ushindi. Kwa ile miaka 47 huyu mtu alikuwa anajitayarisha, alikuwa anatengeneza vitu, alikuwa anafanya kila kitu ili kesho hali ikiwa mbaya awe na vitu vya kukabiliana na wewe, na hivyo vyote ndio kashatengeneza na kashaviwezesha. Sasa unakuja kufikiri kwamba Iran leo unakuja kumvamia, yani ananyanyua mikono tu kiujinga ujinga, haiwezekani. Ndio maana Marekani mpaka sasa hivi wanahahaha, wanahangaika, wanakimbia, wanarukaruka, lakini hakuna chochote wanachokiwezesha. E bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.